Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kwanza napenda kutanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku hii ya leo. Sio jambo zuri kujumuika kwa ajili ya kumwaga mtoto wetu mpendwa Patrick, lakini pia ni jambo la kumshukuru kwa sababu tumepata kujumuika. Pole zangu ziende kwa wazazi wake Patrick, Muna pamoja na Peter. Mimi nipo hapa kwa niaba ya wasanii wa Bongo Movie, lakini pia niko hapa sana sana kwa sababu ya Muna. Muna amekuwa ni rafiki yangu kwa kipindi kirefu na naweza kusema kwamba nisingemjua Muna, nisingemjua Patrick. Patrick nilimpenda, mimi sijabahatika kupata mtoto, lakini naelewa uchungu ambao Muna anapitia. Siwezi kusema nauelewa kwa ukubwa kwa sababu sijui uchungu wa mwana, lakini nina hata theluthi ambayo najua what she's going through. Muna, pole sana. Najua ulivyokuwa unampenda Patrick, najua ulivyokuwa unamthamini, na mapenzi yako ndo yalitufanya mpaka sisi hapa watu wa karibu tumpende zaidi. Mapenzi yangu mi kwa watoto waga yako very very sincere, na nilimpenda sana Patrick. Najua kwamba hakuna mzazi ambaye anapenda kumzika mwanaye. Mamangu waga ananiambia kila siku kwamba ni bora mzazi amzike mwanaye kuliko mzazi kumzika mtoto. So I believe Mwenyezi Mungu atakupa nguvu wewe pamoja na baba mzazi wa Patrick. Na kuhusu mitandao, hebu tuyaache ya mitandao yabaki mitandaoni. Nina imani kwamba mtoto wenu atakuwa na furaha zaidi akiona kuna upendo kati yenu na sio huu mgawanyiko ambao unaendelea. Muna, unajua nakupenda na nitaendelea kukupenda. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Napenda kusema asanteni sana. Asante sana MC kwa kunipa nafasi hii.